Kaka zangu, nataka nizungumze na nyinyi. Unajua saa zingine unaweza kuona mambo yako hayaendi sawa, ukaona kuna uzito mahali, ukaona labda vitu kidogo vimeharibika, unajiuliza kwani umekosea wapi au matatizo yanatokea wapi. Saa zingine ni jinsi unavyoishi na mke wako pale nyumbani, jinsi unavyomchukua mke wako, jinsi unavyomwangalia. Unajua chozi la mke wako linaweza kukulaani pabaya na pakubwa sana sana. Yaani yule mke wako tu akamlilia Mungu, yuko kwenye mswala anamlilia na kumshtakia Mungu, inaweza ikakuharibia mambo mengi sana. Hebu jamani, tujitahidini. Vitu ambavyo viko kadri ya uwezo wako, tujitahidini kuishi na wake zetu kwa imani na huruma. Mtimizie jamani, usipomtimizia wewe unategemea nani amtimizie? Hebu tujaribu kuoneshana imani ndani ya ndoa. Saa zingine hivyo ndio vitu ambavyo vinakosekana ndani ya ndoa, ndio ukaona kwamba hakuna furaha, hamuna raha kabisa, yani huoni utamu wa ndoa ile.